Kwa sasa na mimi na mpenzi, mniache ni enjoy. Nimechoka kuwa single, ni miaka kenda sasa. Kweli nimetumika sana na nakiri hilo kweli.
Unaweza kulipa milioni 600 wewe kuvunja mkataba? Na mtoto wa kike anakata viuno.
Aha. Nakupa dozi.
Yes, bana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena. Jina langu ni Chris J na hii ni The PodChat. Leo nipo na yule kijana anaitwa Sukari ya Warembo huko TikTok. Ni kijana ambaye ameshavunjisha mahusiano ya watu wengi sana kwa sababu ya sauti yake. Ando J2. Mambo vipi kaka?
Poa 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 ndugu yangu.
Safi.
Safi kabisa kaka.
Salama.
Salama kabisa sijui.
Au nikwambie yente yente.
Yente yente.
Mambo nchere.
Eh. Yeah.
Bana, mambo vipi J2? Leo karibu sana kwenye studio kwanza za The Bizz, ile ndani ya kipindi cha The PodChat.
Mm. Sawa, shukrani. Sawa, nashukuru kaka.
Uko mpole sana kaka.
Ah, sasa unajua tena unakuwa mpole ndugu yangu, unajua. Yeah.
J2, watu wanakufahamu kama J2.
Mm.
Sasa naomba leo utuambie siri, jina halisi la J2 ni nani?
Yeah, okay. Ah, jina langu halisi naitwa Thomas Goodluck Thomas. Yeah.
Bwana, jamaa na majina kabisa ya Biblia. Thomas, Goodluck Thomas, Tomaso. Mambo ya Thomas achana nayo, Tomaso.
Acha, wa kwenye Biblia ule umwache, huu ni mwingine sasa, si generation mpya. Eh, yeah.
Basi mimi naomba nitumie J2. J2 ni mzaliwa wangapi katika familia yenu?
Mimi ni mzaliwa wa nne,
Wanne.
kwenye familia yetu, ambapo ya watoto sita, ambapo mimi kwa baba ni wa nne, lakini kwa mama ni wa pili.
Ya watoto wangapi? Okay.
Yeah.
Mko wangapi? Wavulana wangapi? Wasichana wangapi?
Wavulana tuko wawili, wasichana ndo wako wao wangapi? Wanne.
Wako wanne.
Yeah.
Kwa hiyo safari yako ya mziki J2 ilianzia wapi?
Mm.
Kwa mfano, okay, umetoka wapi ukaja wapi? Yaani nataka nifahamu umetokea wapi kwanza.
Ah, nyumbani kabisa ambapo wazazi wamejenga ni Chanika.
Kwenu kabisa. Chanika. Ah, kumbe mtoto wa Dar es Salaam kabisa.
Chanika, yeah.
Nijua mkoani huko, Usukumani huko.
Yeah. Ah, hapana.
Wasukuma mtanisamee, simaanishi hivyo. Ehe.
Yeah, mtoto wa Chanika kule. Kwa kweli mimi masuala yangu ya muziki mengi sana, yani kanisa ndio limenilea sana kwenye muziki. Limenifundisha vitu vingi sana kanisa.
Bwana wewe.
Unaona, yeah. Nilikuwa ninaimba hapo mwanzoni kanisani, nilikuwa nimetumika sana kanisani, nimetumika sana miaka mingi. Yeah.
Neno la kimungu kabisa, nimetumika sana.
Eh, kweli nimetumika sana na nakiri hilo kweli. Na kanisa ndo limenilea sana mimi kwa kweli. Yeah.
Kwa hiyo sasa ulijuaje kama mimi nina kipaji cha mziki na sio mambo mengine ya kufanya?
Ah, niligundua hilo. Unajua wakati unaingia kwenye hii niliangalia chansi nyingi nikaona kama mbona hapa kuna gap ili hapa ambao ni njia mtu unaweza ukapita. Japo itachukua muda lakini ni njia mtu ambao unaweza ukapita ukafika mahali ambapo unapataka. Yeah.
Okay.
Na ukaonekana.
Sasa mziki umesomea au mziki ni kipaji?
Mziki ni kipaji lakini pia nimesomea elimu, nimesomea pale Tasuba pale kuna Bagamoyo Tasuba.
Tasuba, Bagamoyo. Ese.
Nimejifunza vitu vingi sana pale. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sijui wakati na kipaji, lakini nilivyokuja kusoma na mziki kabisa, yani nikapata uelewa mkubwa, knowledge kubwa.
Ukapata uelewa mkubwa kabisa.
Mm.
Yes, sasa okay, umesomea mziki au kuwaza kwamba labda sema sasa hivi J2 labda niende labda kwenye lebo fulani wani manage niendeleze mziki wangu zaidi ya hapa ilipo au niendeleze kipaji changu zaidi hapa ilipo?
Yeah. Ah, hizo issues zinatokea nawaza, lakini ni jambo la muda tu ya kwamba ikitokea kama kuna mtu anahitaji manage ni sawa, nafasi iko wazi, siko sehemu yoyote, similiki na yoyote, kwa hiyo na wanakaribisha kwa kweli, fursa ipo, kijana nipo, wanaona.
Uko sehemu yote. Wanakaribishwa.
Kwa hiyo ni kazi tu.
Bwana, management ambayo mnatuongelea sasa hivi WCB, Kings Music, Konde Boy, Nandy, African Princess.
Mm. Yeah.
Labda kwenye hizo lebo ambazo nimezitaja sasa hivi J2, labda unatamani kwamba okay, ikitokea labda lebo gani fulani ambayo inaweza ikanisajili, labda naweza nikaona ndoto yangu hapa itanifikisha sehemu fulani, lebo gani ambayo naikubali sana Tanzania?
Mm. Ah, kwa kweli siwezi kutaja kwa sababu still bado ninafanya movement, kwa hiyo lakini yoyote ambayo itakuja mbele yangu ikiwa wako vizuri, wamenyoka tu vizuri, mbona tunafanya kazi, kazi inafanyika.
Unabeba. Unaweza kulipa milioni 600 wewe kuvunja mkataba?
Makubaliano tu, unajua tena.
Makubaliano eh?
Mm.
Sasa vizuri sana. Safari yako ya TikTok ilikuwaje? Kwa sababu ulijifunza muziki Tasuba Bagamoyo, ukasema okay, kuna fursa fulani ambayo iko TikTok.
Mm.
Ulianzia wapi TikTok? Au ni kitu gani ambacho ulikifanya TikTok ukasema kumbe hapa kuna fursa fulani hapa?
Ah, alafu kingine nataka niambie watu kwamba mimi sikuanza kuimba, nilikuwa nimeanza kudansi kwanza, nianza kufanya dance. Kwa hiyo dance, yeah, serious.
Eh? Wewe ni mzee Yobo.
Yeah, nilifanya dance sana. Wanaofahamu, kuna wanangu wengi sana wanafahamu mimi nilianza kwenye dance.
Nifanya dance, lakini nifanya dance kwa muda mrefu sana. Hata Bagamoyo nilivyoenda kusoma, sikuenda kusomea muziki, nienda kusomea dance, lakini nikafika pale nikakuta mambo yameenda vingine. Lakini nilijikuta tu napenda ile kitu kwa sababu ni kitu ambacho nafanya.
Napenda.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaona kwamba nilifanya dance, nikawa na post. Kipindi hicho nilikuwa post TikTok, nilikuwa na post Instagram. Zilikuwa zinaenda, zinaenda, zinaenda ya.
Instagram.
Zilikuwa zinaenda kwa kweli, watu wakanifahamu pia. Lakini baadaye nikaja kuona, hebu ngoja nijaribu hichi kitu. Nimetest huku TikTok kupost, kitu kikaenda. Kumbuka post yangu ya kwanza nilipata viewers 1000 tu, lakini 1000 kwangu kwa kipindi kile ilikuwa ni wengi sana.
TikTok.
Yaani walifaa kunipa nguvu ya kuendelea mpaka hapo.
Master. Ukasema na kitu hapa.
Kuna kitu naweza nikaona kila siku nikifanya, nafanya, naona watu wanazidi kuja, wanazidi kupenda, nikasema hapa ndo penyewe, kumbe kule nilikuwa nachelewa, ngoja nifanye hichi hapa, nitie nguvu zote hapa.
Nifanye hichi hapa.
Yeah.
Ase, ni ngoma gani au ni posti gani ya TikTok ambayo ulisema hii ndio ilinisababisha mimi niwe J2 leo? Ambapo kama unaikumbuka.
Kuna ngoma moja hivi ya Moto Band, ya Moto Band nilifanya hiyo.
Napigwaje hiyo?
Nilifanya. Sema una kichaa, mimi nakuitaga we mwenda wazimu. Ile nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. Ile post ilifanya watu wengi, wadada wengi walikuwa wanaipenda, walikuwa wananitumia picha zao. Nini nimependa sauti yako, je, I like your voice. Sasa okay, fine. Kumbe anapenda vitu.
Tuanze kwenye wadada.
Yeah.
J2 umekuwa ni TikToker ambaye unawavutia wadada wengi, na ukiangalia population yako kubwa ni watoto wa kike.
Oh. Yeah.
Haikuletea tafaruku hii kwenye mambo yako ya kisanii?
Hii kwenye mambo ya kisanii haileti tafaruku yote, kwa sababu ndio kitu ambacho tunahitaji kwamba watu waniangalie, wadada wanifuatilie, then mimi ninawapa vitu vizuri, unaona.
Unawapa vitu vizuri.
Yeah, labda kwenye swala la mapenzi au DM ni nyingi, ni nyingi serious, yeah.
DM mchele.
Kila itopo leo lazima mtu anakutafuta.
Hebu kwa siku napata DM kama ngapi za watoto wa kike? Nje ya kazi.
DM nje ya kazi. Hata 100 hivi.
Eh bwana, mtoto wa kiume wewe kwa siku unapata DM ngapi za mapenzi?
Ni nyingi.
Yaani inbox tu bebe wako amekutafuta mara ngapi? Jamaa anapata DM 100 za mapenzi.
Zinafika 100.
Na wote unawajibu?
So wote nitakao jibu naangalia, unajua mwanamke atakapo yani
Sikiliza kwanza, umesema unaangalia nini hapa?
So yani unajua ile text, unajua mimi nipo kibiashara, kama hivyo nafanya biashara, nafanya business ya muziki kule TikTok. Unaona nipo serious kabisa. Kwa hiyo yani kitu ambacho nitaangalia umetumaje text yako, umekuja au umekuja wewe unataka nini, umekuja kuja.
Umekujaje kujaje?
Kwa mfano umekuja tu hi, haujamalizia mada nini, hiyo kujibu inakuwa ngumu. Lakini umekuja hey bro, mimi nina hivi na hivi, labda nasumbua na mpenzi wangu au nini, sijui nifanye nini, lazima mimi nitakujibu, unaelewa? Unaona, nitakujibu ya.
Kwa hiyo bali na muziki, J2 ni mshauri.
Na mshauri. Nashauri pia. Lazima ukija nakupa ushauri, nakupa dozi kwamba ndugu yangu wewe fanya hivi na hivi, mwambie hivi na hivi nini, hata kutakuwa sawa, mambo yatakuwa sawa. Okay, sawa, maana naenda narudi, imekuwa sawa. Kuna mwingine ashaye kunitafuta akaniambia bro, aisee kuna ngoma yako moja ile nimemtumia mpenzi wangu hadi tumerudiana, unaelewa? Ni kitu ambacho vinaponya, unaona kabisa vinaponya, ni dawa mrubaini.
I say, ulijisikiaje hiyo kama mtu anakuambia kazi yako imenifanya mimi na mapenzi yangu yawe sawa?
Unajisikia vizuri kwa kweli, unaona kumbe ambacho nakifanya Kina impact kwa watu, unaona.
Kina impact.
Kwa hiyo unasema hichi ni kizuri.
I say, J2 na mpenzi?
Yeah, Kwa sasa mpenzi ninaye.
Hebu angalia kamera useme. Watoto wa kike, sikiliza hii. J2 na mpenzi.
Kwa sasa na mimi na mpenzi, mniache ni enjoy. Nimechoka kuwa single, ni miaka kenda sasa. Kwa sasa hivi mniache ni enjoy na mpenzi wangu, nampenda, ananipenda.
Jamani, DM zipunguzwe. J2 ana mpenzi, msije mkaharibu mapenzi ya watu.
Zipungue. Mkafanya niachike bure.
Jamani, nataka uone mwaka na mpenzi wake.
Mwaka unaingia mpya, kwa lazima haiwezekani kila siku wewe ukimwona mtu kila siku anakuambia uko single, huyo muongo.
Hiyo ni kweli.
Muongo, ni uongo serious.
Anataka labda mpashe vitu fulani.
Anataka huyo muongo tu, hamna, hawezi kuwa single.
I say J2, kazi yako ya TikTok imekuletea mafanikio gani na umeona kabisa mimi hapa J2 tangu nimefanya muziki wangu watu nimejua na watu fulani, watu fulani.
Yeah.
Kuna faida gani ambayo umeiona kama wewe TikToker?
Kuna faida ni kubwa. Hata ya kwanza tu, mimi nisingekuwa sifanye TikTok, hata nisingekuwa na wewe leo hii, unaona? Labda ningekuwa bado nipo kanisani kule, unaona? Yeah, imeniletea vitu vingi, hata ile fan base ambayo nimeipata inatosha kabisa mimi kuitumia ile kuibadilisha ikaniletea manufaa makubwa mimi.
Manufaa makubwa.
Pia inaniconnect na watu ambao sikuwahi waza hata nitakutana nao, nilikuwa na imagine tu ya kwamba huyu da one day nitakuja kukutana, lakini wenyewe ile kazi yangu inafanya wao wanitafute.
Wanakutafuta.
Ni wasanii wangapi ambao kutafuta DM kwamba wewe jamani, kaka, naelewa kazi yako, tufanye kitu moja mbili tatu kwa Tanzania?
Wasanii wa Tanzania ni wengi washanitafuta, yeah. Wengi washanitafuta. Wengi washanitafuta. Wengine wanatafuta kama ni promote ngoma zao, wengine wanatafuta tufanye kazi, tufanye collaboration za nyimbo, unaona eh? Yeah, kwa sababu wanaona kile kitu ambacho ninafanya kinaenda, yeah.
Nakifanya.
Kwa wanawish nifanye nao kazi. Na zipo kazi zingine ambazo nimeshafanya na wasanii. Ikifika tu date ambazo nitaachia, nitaziachia, mtaziona kwa jamii.
Utaziona. J2 na ngoma zako binafsi, kwa sababu kila siku nafanya ngoma za watu wengine. Wewe vipi? Ushaamua labda niseme na mimi J2 niwe na ngoma zangu binafsi, niwe na EP yangu na album yangu binafsi?
Yeah, na ngoma zangu nyingi tu, ya kwamba ni jambo la muda tu. Nadhani hapo mwakani, mwaka huu tunavyoanza huu hapo tunakwenda kuanza, ndipo nitaanza rasmi kama msanii, ya kwamba nitaanza kuachia project zangu kama msanii. Yeah.
Watu wajiandae.
Mtaenjoy sana, mjiandae, yani mkae mkao wa kula, sijui mkao wa kusikiliza, sijui mkao wa nini, lakini ni mkao fulani, mkao wa adimu hawajawahi kuupata mashabiki zangu ya.
I see. J2 kwenye ma TikTokers ambao ulionao ina hivi watu wanapenda kufahamu leo kwa TikTok inalipa, inaingiza pesa?
TikTok, mimi naweza kusema TikTok inalipa kwa sababu wanasema yani watu ni pesa. Yani ukiwa na watu tayari una pesa. Lakini kwa hapa Tanzania imekuwa ni ngumu sana kulipa kwa zile vitu ambavyo una post au labda una na nini, lakini kuna sehemu ambazo unaweza kulipa kwa sababu sisi hapa nchini kwetu kuna vitu ambavyo vimefunguliwa kama kulipa. Kwa mfano ukiingia live unaweza kupokea gifts, zile gift, zile coin ambazo mtu anatuma inakuwa ni pesa.
Gifts,
Pia kuna video gift, mimi napataga mpaka hizo video gift pia. Mtu anakiangalia video anapenda, then anatuma tu pesa, unaona inalipa. Lakini kuna ile subscription na zingine ambazo za monetization hawajazifungua hapa, za kwamba ukiposti utakuwa unalipwa kwa viewers, kuanzia ukipata viewers 1 million uko unaelewa.
Kwa viewers.
Lakini hapa kwetu bado haijafunguliwa, unaona.
Okay.
Ipo kwenye international account. Kwa kweli TikTok inalipa ukikaa kibiashara, sio ukae kama fan. Yeah.
Okay. Kumekuwa na dimbwi la vijana wengi sasa hivi kufungua TikTok.
Yeah.
Kwa wakiona labda J2 ana followers labda karibia 400,000 sasa hivi.
Kwa hiyo. Kwa hiyo.
Akiangalia labda kuna ma TikTok labda okay, Mama Chanja labda Asma labda nani anasema okay, na mimi nataka ni mtu kama fulani hivi.
Wana be inspired.
Wana be inspired, wanataka kufungua TikTok. Lakini sasa unawashauri nini? Kuna wengine wanafungua labda nikwambie kitu kimoja. Kuna watu ambao sasa hivi watoto wa kike wengi wamekuwa na dimbwi la kufungua TikTok kwa tofauti.
Yeah.
Na mtoto wa kike anakata viuno, anavaa ovyo na kule anapata followers wengi sana.
Aha. Ah, okay.
Unadhani kwamba hiyo ndio njia sahihi ya kujipatia followers na kujikomboa kiuchumi kwa njia ya mtandao wa kijamii kama TikTok?
Hapana, yani ukifungua TikTok kama dada zetu wanafungua TikTok then anaingia live anaanza kuonesha maumbile yake au ili atamanishe wanaume apate followers na pesa. Ni njia mbaya. Kwa sababu gani mimi nasema kwamba bado wale sisi ni vijana tunaendelea kukua, tunajitafuta, na ile kitu anaona watu wengi, unaona bado utakuja kuwa na watoto, unaelewa vile vitu ukifanya ukiweka mtandaoni vinakuwepo, unaona wengine watachukua, watarekodi, watanini.
Watoto.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kikakubania riziki nyingi sana pasipo wewe mwenyewe kujua.
Kufahamu.
Yeah, kwa hiyo ni sio nzuri aisee. Yaani kama dada zangu mnafanya hiyo kitu, wengi sasa hivi wanafanya hivyo, wanafungua TikTok, wanaingia live, wanaanza kukatika, mara amelala kitandani usiku, sijui nini. Naelewa ile sio nzuri kwa sababu bado ni vijana sisi, tupambane.
Tap tap the screen.
Zipo njia nyingi za kupambana dada zangu. Hata kama una kazi, umekosa kazi, lakini mbona zipo njia nyingi za kupambana tofauti na ile ya ile ni sawa na kujiuza, si ndivyo ndugu yangu?
Naam. Kabisa.
Yeah, zipo njia nyingi ya.
Okay, unawashauri nini sasa vijana ambao wanatamani kufungua TikTok?
Sio vile.
Labda mtu afanye nini ili na yeye aweze kufungua TikTok? Labda nifuate vigezo fulani, vigezo fulani, na sio kwa kufuata mkumbo.
Aha, ipo hivi, vijana ambao mnafungua TikTok sasa hivi kwenye hii miaka ya sasa hivi, mkifungua TikTok ndio najua kuna watu ambao wana inspire, ni vizuri kuwaangalia wale, lakini TikTok wenyewe wanataka kitu ambacho ni kipya. Yaani mimi naweza nikasema TikTok ni stage ambayo imewekwa pale kwamba wewe inabidi upande pale uperform kuliko yule aliyopita kuperform nyuma. Kwa hiyo ukipanda kwenye ile stage inamaanisha uwe na kitu special ambacho kitafanya watu wafanye wow, wow, ndo zile likes na nini, watakuja watapenda. Kwa hiyo TikTok, kama wewe ni kijana unataka kufungua TikTok, hakikisha una content. Yaani TikTok inahitaji content, content ambazo ni nzuri, content zilizoshiba, sio za kugushi, imeshiba kabisa. Yani ukipeleka hiyo unajua hii hii lazima iende ya.
Inaenda.
Kwa hiyo mimi nawashauri mtengeneze content nzuri, mje na vitu maudhui mazuri ya.
Maudhui mazuri. Asante sana. Sasa maswali mengine ni kwamba watu wangependa kufahamu leo labda J2 kama J2 Kazi zake anazofanya, anavyopromote na hivi na hivi na hivi, wakitaka kumpata labda kufanya naye kazi wanapitia wapi, au kuna changamoto za kufanya naye kazi ambayo imekubana?
Yeah. Hapana changamoto yoyote ya kufanya na mimi kazi. Ukitaka kufanya na mimi kazi, akaunti zangu zote ziko wazi za TikTok, Instagram, unaweza ukani DM. Ukini DM nicheki tu bro, au kama nini, hey, cheki, sasa nataka kufanya nawe kazi hivi na hivi. Mimi najibu kila comment, yani kila comment ambayo utakuja DM, utani DM mimi.
Mahususan ya kazi.
Nitajibu, nitaona mahususan ya kazi. Nitajibu, nitakwambia hey, tutawasiliana pale.
Okay.
Nitakupa namba zangu, tutawasiliana nomo, kila kitu kitaenda poa.
Kumekuwa na wimbi moja la maTikTok, labda kwa maTikTok kuwa na matabaka ya huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo kuliko mwingine. Hata kama mkikutana sehemu moja, unakuta kabisa kuna maTikTok baadhi wanakaa kivyao kwamba sisi ndio wakubwa, hawa ni young generations, sisi ni tuna fan base kubwa, hawa mko hivi.
Wanavimba.
Wewe unaliongeaje? Au ulishakukuta sehemu fulani mtu umeenda ukasema ni J2, okay bana, kaa sehemu fulani sababu sisi ni wakubwa, tunakuwa na heshima yetu kuliko nyinyi ambao ni wadogo.
Wanaweka hizo classes. Kwa kweli sio nzuri. Mimi niambie kwanza hata ma TikToker wenzangu wakubwa. Sio nzuri ya kwamba wewe ni TikToker ambao umeanza muda au unajuana na watu wengi, una followers wengi. Ipo hivi. Wewe yani ipo hivi. Leo kwako, kesho kwa mwingine. Alafu watu wa TikTok kama hivyo. Kuna muda utaenda itafika watakuchoka tu, atakuja mwingine atafanya vizuri zaidi yako.
Zaidi yako.
Sasa wewe kama ulikuwa unavimba wakati huo unahitaji msaada wake, utafanyaje?
Unafanyaje?
Au kuna ile akaunti yako imebana. Unaelewa? Wale watu ambao ulikuwa unawavimbia ndo wao inabidi watumie wakupush, itakuwaje?
Yes. Wakupush.
Kwa hiyo sio, yani sio kitu kizuri kuvimbiana. Kwanza mi mwenyewe mi sivimbi kwa kweli. Kwamba ukinikuta popote tutaongea, tutakaa kama kawaida. Matabaka hizo classes sio kitu muhimu. Yaani sio kitu muhimu kabisa kwenye haya maisha ya.
Ni TikToker gani watano na wakubali hapa Tanzania kwako wewe?
TikToker watano na wakubali. Wa kwanza kuna
Nikusaidie. Kuna ma TikToker, ma content creator wamejitenga au?
Wamejitenga.
Sasa wewe ma TikToker gani watano ambao unasema hawa mimi nawakubali? Ni watu wangu hawa.
Ma TikToker. Kuna mwanangu mmoja anaitwa Mr Everything. Unamjua Mr Everything? Yule ana hatari. Hatari vitu fulani hivi. Yule ana hatari mwanangu sana.
Naam.
Kuna rais wa First Year yuko poa sana.
Savana.
Kuna mwanangu anaitwa Mtu Gang, unaelewa?
Mtu Gang. Mzee wa kupika.
Mzee mwanangu anapiga kotini za kupika.
Alafu jamaa apikage nyama eh?
Apikage ni vitunguu, ni dagaa tu.
Ni dagaa tu.
Lakini hatari sana. Yeah.
Naam.
Kuna content creator sasa, kuna Mr UK, unaona. Ni watu ambao unaona wanafanya vizuri. Hata vitu vingine ninafanya mimi unakuta yeye alishafanya nyuma. Wakati mimi naviwaza hii muda huu hapa, yeye ashafanya kitambo.
Se. Yashafanya.
Unaona. Kuna jamaa mwingine mmoja anaitwa nani? Nani? Wananitoka lakini wapo wengi sana. Hata wakina Chinjeu, wakina Hamisi wale. Ya, wote wanafanya vizuri. Wanafanya vizuri wote ya Mama Chanja.
Yeah.
Wapo wengi wanafanya vizuri.
Okay. Wewe ni maTikTok gani ambao unasema mimi hawa nina bondi nao? Najua nafahamu wapo ambao unasema mimi hawa bwana, yani hii ni familia, kwamba nina shida, hii ni familia yangu, hawa nina bondi nao. Yani hawa wako na mimi. Na jambo langu watalipush na jambo lao nitalipush.
Yeah, kweli. Wapo. Wapo wengi kwa kweli, ambapo ya kwamba ukifanya kitu chako unaona hata kuna madogo wengi sana, ni madogo madogo ambao wanapenda hata kazi zangu, unaona. Unaona kabisa wanapush vitu vyako, unaona. Wale ambao mlianza wote wanajua mmeanza wote, mnaenda tena, mnaenda hatua hatua kwa hatua. Wale lazima wapush vitu vyako. Wapo ya.
Lazima wapush vitu vyako. Yes. Bwana, leo nilikuwa na J2 ndani ya The Podchat na tumejua mambo mengi kuhusu yeye, jina lake halisi, amini mtoto wa ngapi, alianza lini TikTok, lakini amekwambia kabisa alianza kwenye mambo ya dini. Kwa hiyo shetani akapita kidogo akaenda kwenye mambo ya muziki, na si mbaya, sijasema kwamba ni mbaya kujiunga na TikTok, lakini pia ametoa ushauri kwa watoto wa kike ambao mnaingia TikTok na kuvua, kuonyesha maungo yenu, ina kwamba sio nzuri sana.
Kuonyesha maungo.
Lakini pia ametaja maTikTok zake ambao anawakubali sana. Mpaka siku nyingine, jina langu ni Chris J na hii ni The Podchat na huyu ni
J2.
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 Till next time. Bye bye.